Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Leo ni moja kati ya siku ambayo binafsi naweza nikaitem kama ni siku ya bahati sana kwa wale ambao wanapenda maarifa, lakini ni waumini, lakini pia ni watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu utamaduni wa hip hop. By the way, tunapoizungumzia bongo rap na hip hop kwa ujumla, kuna makundi mengi, kuna watu kibao ambao unaweza ukawataja, lakini huwezi kuacha kuitaja jina la P Mawenge. Tupo na P Mawenge leo, tutapiga naye story mingi mingi kutoka mtaani kwake, na binafsi naamini tutajifunza pia kupitia hiki ambacho tutazungumza na P. Brother P, mambo vipi?
Bana, poa poa kabisa ise.
Wema?
Kwema kwema, Hatua TV, karibuni sana Kiwalani.
Asante. Inaitwa Bomb Bronx au?
Bomb Bronx.
Aisee, ni moja kati ya watu ambao unaibrandi sana Kiwalani, naamini tutakuja kuzungumzia hilo baadaye. Brother P, mambo mengine anaendaje lakini?
Namshukuru Mungu. Kama uhai upo, uzima upo, afya tele, ni jambo la kushukuru sana kwa sababu kuna watu wapo vitandani sasa hivi mahospitalini wanahangaikia afya zao, uhai wao. Sisi tuko hapa leo tunaongea, tunafurahi. Basi nadhani kila kitu kiko sawa. Yeah.
Kwa wale ambao si wageni na hii sauti, nadhani walianza kumfahamu akiwa P the MC. Sasa hizi tuna P Mawenge. Nini kilisukuma kuwa na transition hii kutoka P the MC na kuja P Mawenge?
Okay, P the MC ni jina ambalo alinitunga Zavara. Zavara ni muasisi wa muziki wa rap Tanzania. Wengi wanamfahamu kama Chief Rhymson, kutoka kundi la Kwanza Unit, kundi la kwanza la rap Tanzania. Alinitunga hili jina na kwa ushirikiano na Nash MC. Ehe, na nikalipokea la P the MC. Lakini baadaye kwa sababu mimi nilikuwa bado mpya kwenye mziki hususan wa hip hop, baadaye nikagundua kwamba hili jina linaingiliana na majina ya watu wengine wengi sana. Kwa mfano kuna msanii anaitwa P-Zone MC, ni kutoka Ilala huyu. Kuna msanii anaitwa M to the P ambaye alikuwa mshikaji wao sana kina Ngwea, mtoto wa Sinza huyu. Lakini kuna PNC, ni mwimbaji huyu ambaye alikuwa anawakilisha Tip Top Connection, mtoto wa Mwanza. Ushaona. Kwa hiyo sasa ilifika time unaweza kwa sasa nimekuwa sasa nahusishwa kwenye shows na vitu vya kibiashara tofauti. Ukifika pale unakuta yule mtangazaji ni wa muda mrefu kabla yangu. Yaani yeye yupo kwenye industry before mimi. Kwa hiyo akipewa karatasi limeandikwa atakuwepo P the MC, yeye ana imagine atakuwepo either P Zone MC ama M to the P. Kwa hiyo akiwa jukwani pale anasema, kwa hiyo jamani mjiandae na mwe tayari kwa ajili ya M to the P. Si ushaelewa ile audience inakuwa iko moved kwenye mtu mwingine wakati anayekuja kutokea ni mtu mwingine. Unaharibu chemistry ya show yangu. Si ushaelewa? Nikagundua hili jina litaniletea madhara sana. Sababu hao walikuwepo before mimi, kwa mimi ndo nimewafuata wao. Ushaelewa? Mtu akisikia P the MC anasema P the MC, P the MC, sio yule PNC anaimba yule PNC. Hapana, huyu ni P the MC. Maelezo yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo transition ya kutoka P the MC to P Mawenge nilipata kirahisi kwa sababu P Mawenge ilikuwa ni jina la masiara ambalo tayari nilikuwa naitwa tangu niko shule. Sijafahamika, sijaingia kwenye muziki. Nilitungwa kimasiara tu. Sasa mimi natokea Kiwalani, nilikuwa nasoma shule inaitwa Forodhani pale Posta. Posta mpya pale. Amini posta ya zamani pale Feri kwenye ile karibu na amini sehemu ya kupandia mapantoni manini. No, kupandia meli. Yes, sehemu ya kupandia meli. Kanisa la St. Joseph pembeni ilikuwa shule inaitwa Forodhani ambapo sasa hivi ndio ni St. Joseph Secondary sasa. Kwa sababu St. Joseph ndio walikuwa na mkataba na serikali kwa wakati huo, kwa sisi tulikuwa tunaitumia kama shule ya serikali. So tukiwa pale nilikuwa nasoma na washikaji zangu ambao wengine wanatokea ushuani, Masaki, Upanga, nini huko. So mimi wakija na vitu ambavyo vya kimuziki, digital stuffs hizi, unajua ma MP3, ma iPad, manini, walikuwa wakiniachia mimi mtoto wa Kiwalani, wakija kuirudisha wanagundua nimedelete vitu. Ushaelewa? Sasa mwanangu una mawenge sana, yani dakika moja tu umenifutia documentary ya Tupac, umenifutia sijui nini, na wangu nilikuwa sielewi. Acha mawenge, acha maana vitu kama hivyo. Kwa hiyo kawa kimasiara masiara, oh jamaa ukimpa kitu chako anaharibu huyo, ana mawenge sana. Kwa sababu wengi walikuwa wanakuja na hizo stuffs, hivyo vidubwana dubwana, na mimi walikuwa wananipenda sababu nilikuwa nachana.
Kwa walikuwa wanafuatilia vitu vya hip hop kama hizo documentaries kuna Pac, Big nani, na at the same time wanajua tuna mwanetu shule anachana, kwa hiyo wananipa ili niendelee kuangalia vitu vingi nijifunze. Sasa mimi kwa sababu ya uelewa wangu kidogo wa Uswahilini nikawa natibua mambo. Kwa hiyo pale ndio walipoanza kuniita wewe Mawenge, Mawenge, Mawenge. So after P the MC kuona linaniletea shida, nikasema kwa nini nisitoe tu the MC liwe P Mawenge? Kwa sababu kwanza Mawenge ni jina la Kiswahili kabisa, la Kibantu kabisa, la Kiuswahili kabisa. Yani ni ngumu sana mtu kulishindwa kulitamka. Ushaelewa? P the MC ilikuwa Kinyamwezi sana hivi, uzungu mwingi. And P by that time ilikuwa na stand for Puff. Yes. Nilikuwa nampenda sana Puff Daddy. Yeah. Kwa P stands for Puff kwa wakati ule. Then after ku develop career yangu mwenyewe nikasema hii P itoke iwe ni positive. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda vitu chanya, nafanya vitu chanya, kwa nini isiwe tu positive? Kwa P sasa nikaondoa kwenye Puff, Puff Puff ikawa positive, zishaelewa ehe. Kwa hiyo hiyo ndio transition ya P the MC to P Mawenge ilipotokea ya. Kwa hiyo sikuona shida kuchukua tu P Mawenge kutoka kule ambao nilikuwa naitwa na kuibandika pale kuondoa P the MC bila hata kuanza kutafakari jina jipya. Sikuona sababu ya kutengeneza jina jipya, sababu ingekuwa la uongo. Ni bora jina ambalo lina asili yangu na lina historia na mimi. Yes.
Katika majibu hayo naamini mtazamaji wangu umepata na swali ambalo mimi nilikuwa linafuata. Kwa nini tuna P pale? Tunamfahamu P kama ni Cleophas yuko, lakini P imekujaje? Nadhani jibu tushalipata. So P stand for positive. Lakini tumeshajua sababu ya wewe kuchange kwa sababu ni mwingiliano by the way wa majina ili ustand out mwenyewe. Ukitaja P tufahamu kabisa ni Bwana Mawenge. Matokeo baada ya mabadiliko ya hili jina ilikupa shida kiasi gani na ni faida zipi ambazo ulizipata?
Haikuwa ngumu. Haikuwa ngumu kwa sababu kwenye albamu yangu ya kwanza ya Mwingi wa Habari mwaka 2013, wakati ndio kwanza na rise kwenye game na nikatoa album sasa kwa mara ya kwanza. Kwenye albamu yangu wimbo kama sikosei wa 10, kama sio wa 7, wa 10, sikumbuki vizuri, ulikuwa unaitwa Mawenge. Kwa hiyo watu wakiwa wananifahamu tayari P the MC walikuwa tayari wana hiyo idea ya Mawenge ndani yao kwa sababu ya kuwepo tu kwenye albamu yangu, na ni wimbo ambao watu pia walikuwa wanaupenda kwa sababu kuna story ya kimawenge mawenge ndani yake. Ushaelewa. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa sababu watu walikuwa tayari familia na hilo neno, wakaona tu jamaa atakuwa amechukua kwenye ule wimbo wake kwenye album nini. Then baadaye kwenye interviews kama hizi ndo nikawa nawaambia kwamba hapana, hata pale pia nilikuwa tayari na hiyo historia ya jina Mawenge kuiweka kwenye ile album, sababu ilikuwa ina historia na mimi na ilikuwa historia ambayo ni ya kukaririka, ya muda mrefu, ya kudumu. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja kabisa ya kuiweka kwenye albamu yangu na kwenye historia pia ya muziki wangu. So kuja kujiita hadi jina kabisa nilikuwa nimemaliza moja kwa moja. Haikuwa ngumu. Kwa hiyo watu wangu tayari walikuwa wako familia na hiyo kitu, zaidi walikuwa wanakuja watu wapya ambao tayari walikuwa wanakutana na P Mawenge na tukaendelea nao mpaka leo.
Vizuri sana kuisikia hiyo P. Lakini pia natokea Kiwalani, si ndio? Ni moja kati ya wasanii wachache sana ambao wanajivunia eneo wanalotokea, wanaloishi ama walikozaliwa. Of course umeanza kuitaja Kiwalani kitambo sana. Kwanza nikupongeze kuwa balozi mwema wa eneo unalolitokea. Ni mambo gani makuu ambayo binafsi yanakufanya ujivunie Kiwalani mzee?
Kwanza ni kwetu. Yaani nimekulia Kiwalani kwa maisha yangu yote. Kwa hiyo ni sehemu ambayo najihisi niko salama zaidi, ni sehemu ambayo najihisi napendwa zaidi, ni sehemu ambayo najihisi inanihusu zaidi, ushaelewa, kuliko maeneo mengine. Mimi nikiwa Sinza, Magomeni, Kinondoni, siwezi kuwa mjanja au siwezi kuwa na confidence kama ambavyo nikiwa Kiwalani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vingi ninavyovijua kwenye maisha yangu ni kwa sababu pia origination yake ama origin yake ni Kiwalani, si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake I have to respect, I have to be proud of sehemu ambayo imenifanya nimekuwa na ujanja wote huu nilionao, na ni sehemu ambayo lakini niko salama, sehemu ambayo haijalishi muda, ila niko salama
Pamoja na kashikashi zote za Kiwalani.
zote zinazotokea, na wanaweza kuwa wasanii wengi ama watu wengi wana represent Kiwalani kwa namna zao ambao hawawezi kutembea muda anaotembea mimi. Si ushaelewa? Hawawezi, yani ni
Dogo wako hayupo huko.
siwezi kumuongelea mtu, lakini naweza kusema wengi ambao wanaweza kuwa sasa hivi wanaiwakilisha Kiwalani, lakini kwa namna ambayo mimi naifanya, mimi siwezi kutembea nao muda sawa wakawa salama. Yani mimi naweza nikaambiwa pita bro, alafu tuna deal naye.
Sishaelewa eh. Kwa hiyo mimi niko very proud kwa sababu hiyo. Yani ni sehemu ambayo niko salama zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote, na ni sehemu ambayo nimekulia. Sawa, baba yangu na mama yangu wana nyumba Kiwalani. Kwa hiyo Kiwalani ni nyumbani kwetu, sio kwa babu au kwa bibi. Kuna wengine ni kwa babu, mimi ni kwetu kwa babangu na mama. Kwa hiyo yani I have to be proud of Kiwalani. Hata kama ningekuwa sifanyi muziki, hata kama ningekuwa ni bondia tu, bado ningesema Kiwalani. Hata kama ningekuwa nafanya maigizo, ningesema Kiwalani. Kwa hiyo Kiwalani is me, me ni Kiwalani. Yeah.
Kuna ule usemi wa Kiswahili, sijui nani alifikiria huu ujinga, lakini siwezi nikaita ujinga moja kwa moja kwa sababu una maeneo una apply. Nabii akubaliki nyumbani kwao. Vipi wana Kiwalani wanajivunia P na wanatambua mchango wa P namna anavyoipeleka Kiwalani duniani na Tanzania kwa ujumla?
Mimi nimekuwa kwenye field nyingi, nimekuwa kwenye battle nyingi na wasanii wengi sana kwenye huu muziki kwa ajili tu ya kushindana kimuziki. Na moja kati ya hizo battles zilikuwa zinafikia hatua ya kwamba oya P sijui ni nini, mimi nikimkamata au P nitamletea kundi langu, washikaji zangu watamletea noma, sijui ushaelewa. Mimi nilipokuwa niki state hiyo kwenye baadhi ya interviews kwamba bwana, kuna watu kweli tuna majibizano au mabishano ya kimuziki, lakini imefikia time wananipigia mipaka, nikionekana maeneo yao watani attack na nini. Nilikuwa nikirudi Kiwalani watu wananiuliza oya, nani hao wanakwambia hivyo, kama vipi tuende kwao?
Wana wakakiamsha.
Oya, kama vipi sisi ndo tuende kwao, yani hao wanakwambia sisi ndo tuende kwao, si ushaelewa. Kwa hiyo niseme tu moja kwa moja kwamba watu wana appreciate nafasi yangu kwa namna ambavyo na appreciate nafasi yao na nyumbani kwetu navyopa appreciate vile vile. Wako proud kuona P anawakilisha vizuri mtaani kwangu, mtaani kwetu. Kwa hiyo we have to secure him. Tumweke kwenye security, asiwe na shida yoyote kwenye kutuwakilisha hapo.
So wewe ni moja kati ya mastaa ama watu maarufu, watu wenye majina na watu waliopo kwenye sanaa ambao hawafikirii kuondoka nyumbani. Maana ya kitaa.
No, naweza kuondoka, lakini sio kuondoka kwa moyo, ni kuondoka kimwili. Nachomaanisha ni kwamba hata kama mimi nitakuwa nakaa Mwanza, tamia makazi yangu Mwanza au Arusha, si ushaelewa, bado nitaendelea kuhakikisha Kiwalani iko salama na inaendelea vizuri. Yaani maana yake kama nina uwekezaji basi nitauweka Kiwalani, nihakikishe kwamba wale niliocheza nao na hawakuwa na nafasi ya kusoma, hawakuwa na nafasi ya kuwa na ajira, basi mimi nawaajiri. Yaani ili waseme kwamba pamoja na kwamba he is not around, lakini tunafaidi nafasi yake. Kwa hiyo maana yake nitafanya vitu vingi ambavyo vitasaidia kugusa watu watatu wanne wa eneo langu ili memory ya Kiwalani yangu iendelee kuishi. Kwa sababu siwezi kusema tu kwamba nitahama, naweza nikahamishwa. Unajua wakati mwingine watu wanakuja tu wanasema serikali yetu tunataka ili eneo tufanye. Huu ni industrial area, ni maeneo ya viwanda. Kwa kesho na kesho kutwa anaweza kaja mtu anataka kujenga viwanda huko. Serikali wakatuambia sisi, jamani, fanya tathmini ya nyumba yako. Sawa. Chukua hela yako, tembea. Kwa automatically ukajikuta tu unaondoka eneo lako unaolipenda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nitakachokuwa nafanya bado pale patakapokuwa panabaki as kuwakilisha Kiwalani, basi nitakuwa najihusisha napo kwa namna yoyote ile ili memory iendelee kuishi. Yeah.
Ni kitu muhimu na ni kizuri sana mtu kujivunia nyumbani. Ni miongoni mwa vitu ambavyo tunasemwa sana kwamba kuna watu wakifika mjini bwana wanajaribu hata kuchange zile lafudhi ambazo kwa namna moja ama nyingine si rafiki sana. Binafsi leo pia natamani tuzungumzie zaidi kuhusu muziki. Haya mambo mengine binafsi ya kwako maybe labda next time. Moja kati ya watu ambao wamesifika sana na ulimwengu wa rap,
Kama mnakaa kaeni lakini msipige kelele.
ulimwengu wa rap wamewaamini kwamba wameishi katika uhalisia na kwa pamoja muda mrefu ni wewe na ndugu yako Said. I mean Zaid. Imefikia hatua watu wanaweka kwenye mfano wa FA na AY, watu ambao si kundi as kundi tofauti tu, nyinyi kidogo mnakutana kikosi kazi na maeneo mengine, lakini ni watu ambao hamuonekani pamoja sana, ila mkionekana mna maajabu ya kupita kawaida. Vivyo hivyo AY ana mitikasi zake, FA ana mitikasi zake, lakini wakikutana ni watu ambao wanaua sana. Kwa upande wako wewe na Zaidi, imekuwa ngumu ama rahisi kiasi gani kumaintain hii bond kwa muda mrefu sana?
Nadhani wanasema Waarabu na Wapemba wanajuana kwa vilemba. Ehe, nadhani mimi na Zaid tunajuana kwa vilemba. Mimi na Zaid tumekutana zamani sana. Mwaka 2008 na 9 hivi. Na 8 na 9 kwenye tamasha la British Council ambao mimi ndio tamasha langu la kwanza kwenda kuonesha kipaji changu ama kwenda kuonesha uwezo wangu, kwa sababu ilikuwa ni free.
Ni bure kuja kuonesha talent yako. Na ilikuwa kwa ajili hiyo, kutangaza talents za watu. Ile tamasha ilikuwa inaendeshwa na waratibu ambao mmoja wapo ni Zavara ambaye ndo alinitunga mimi jina P the MC kuanzia hapo. Ushaelewa. Na tamasha ambayo nilikuwa nimeintroduciwa na Nash. Nash ndo amenishika kuniambia twende kuna tamasha huko. Yes, Zuzu. Kwa hiyo maana yake Nash na Zavara ndo walichangia kuijenga ile P the MC pale. Ushaelewa kwamba huyu bwana kwa uwezo wake, kwa sababu Nash hivyo ni appreciate tu kukutana na mimi, aliona nina uwezo mkubwa. Ndio maana akanikutanisha na wengine ili nipate ile connection ya watu wanaomuhusu yeye pia, ambao ni mmoja wapo kina Zavara kupitia hiyo wapi Words and Pictures hapa British Council. Na ndio hapo sasa bondi ya Zavara na Nash ikamjenga P the MC kuanzia kijina na kimaarifa vile vile. Umeshaelewa. Kwa hiyo sasa miaka hiyo 2008 na 9 nilikuwa nikienda pale British Council kwenye tamasha la wapi, nakutana na Zaid. Kumbe Zaid na huyo Zavara ambaye amenipa mimi jina, sasa umeona mambo yanavyojiunga hapo. Ni mtu na mjomba wake kabisa. Yaani Zavara ni kaka yake mama Zaidi. Ushaelewa? Yaani kwamba Zavara anajua kabisa huyu ni mtoto wa dadangu, baba mmoja mama mmoja.
Anko kabisa.
Anko kabisa. Kwa hiyo alimchukua sababu Zaidi alikuwa anapenda sanaa ya muziki na pia amesomea mambo ya habari, mass communications na vitu kama hivyo. Zavara akawa anambia wewe unakuja basi kuchukua footage pale, matukio nini. Zaidi anacheza na haya makamera nini? Anacheza nayo. Kapitia akasomea hivi vitu.
Nyumbani kwake.
Yes, kwa hiyo Zavara akamwambia wewe unakuja unachukua chukua ma events pale, matukio tukio. Kwa Zaidi akawa anakuja anatuchukua pale. Lakini mimi nikishuka Zaidi ananiita pembeni ananiambia oya, mimi mwenyewe nachana, unajua Zavara mjomba wangu. Na kweli eh. Basi kwa washikaji washikaji washikaji, mara mwisho wa siku tunakutana studio. Studio ambayo mimi nimeenda Nashi amenipeleka, ndio studio pia Zavara amempeleka Zaidi. Kama nilivyosema Nashi na Zavara wanahusika kwenye rotation moja. Kwa hiyo tukakutana automatically studio hiyo hiyo. Zaidi amekabidhiwa kwa Bunduki ambaye alinitengenezea mimi, kama mnakumbuka wimbo wa Afande Msela, Ukipanda Dau. Zaidi alikabidhiwa kwa Bunduki, mimi nikakabidhiwa kwa Pala. Pala ambao watu wengi wanamfahamu. Kwa Pala na Bunduki, yeye Pala Midundo. Kwa Pala na Bunduki wako studio moja. Namkuta Zaidi pale, vipi? Anasema bwana, mimi mwenyewe niko studio hii nimekabidhiwa kwa Bunduki hapo. Na nikamwambia na mimi Nashi amenikabidhi kwa Pala. Kwa hiyo tukajikuta tumeanzia hapo. Sasa ule ukaribu, ule ujamaa na ideas kuingiliana, mimi na Zaidi tukajikuta tumekuwa na mawazo yanayofanana kwa pamoja muda mrefu tangu Tamaduni Music inaanza. Kwa sababu sisi tumeanza before Tamaduni Music, tumeanza miraba minne. Kumbuka mimi na Zaidi bado tupo. Kwa hiyo unagundua kwamba transition ya makundi yote ambayo mimi nimeexist niko na Zaidi. Lazima utakuwa umeligundua hilo. Kuanzia miraba minne, then Tamaduni Music and all, then Kikosi Kazi, then SSK, kote niko na Zaidi. Kwa hiyo bado pia mimi na Zaidi tena kama kundi sisi wawili, tukiachana na hayo makundi tuliopitia.
Kulikuwa na ile project Mwenge Kiwalani.
Yes, ambapo mimi nawakilisha Kiwalani kwetu na yeye anawakilisha Mwenge kwao. Kwa hiyo hiyo bondi ya mimi na Zaidi imeweza kudevelop kwa muda mrefu sana, ndio maana mpaka leo mimi na Zaidi tuko pamoja.
So unajua sikuwahi kujua kama mna ruti hiyo, nikajua Tamaduni ndio imewakutanisha.
No. Tumeanza kukutana before Tamaduni, before SSK, before hiyo sijui miraba minne, before anything. Mimi na Zaidi tumekutana. Kwa pengine mimi na Zaidi tungeanza kundi before hayo mambo yote kuexist. Ushaelewa. Na when it comes to AY na FA, kuna namna tuna ndoto ama ideas zinagusana, kwa sababu pia chemistry ya AY na FA watu waliipenda kama ambavyo watu wanapenda chemistry ya P Mawenge na Zaidi. Kwa pia kuna some events hapo katikati zimetokea, nadhani nitaziongea zikiwa kamilifu, lakini watu itawashangaza zaidi kwa sababu ina maana kubwa sana ukirifaa na mimi na Zaidi na AY na FA. Yes, nitaiongea wakati sahihi utakapofika.
Kwa mimi na baadhi ya watu wanaoamini katika hilo hawajawaweka mbali sana kukulinganisha wewe na FA pamoja na wewe na Zaidi kama ilivyo kwa FA na AY.
Yes, for real. Kama ambavyo unajua AY na FA, mmoja yuko very very yuko seme in a teaching way ambaye tunamrefer FA. AY yuko in a very entertaining way. Tushaelewa. Sawa na mimi na Zaidi. Mimi niko in a very teaching way, Zaidi yuko in a very entertaining way. Tushaelewa. Kwa hiyo then kuna mengine tutayaongea baadaye.
Haina noma pia. Hapo hapo umejua kwamba nadhani umejibu swali langu lilikuwa linafuata kwamba ni lini hasa mlijua kwamba ninyi sawa mlifahamiana, kila mtu ana rap na anafanya music. Ni lini hasa mlijua kwamba oya hivi vichwa viwili vikiungana inakuwa ni massive?
Zaidi aliona kitu kwangu. Pengine before mimi sijaona kitu kwake. Zaidi aliona kitu kwangu na mara nyingi sana alikuwa akinivuta pembeni ananiambia P, unajua you have such a big talent brother. Lakini hiyo talent ni lazima baadaye iwe biashara. Sasa inakuwaje biashara? Maana yake ni kwamba I apply talent yako kwenye engo hii na hii na hii ili iweze kukutengenezea wigo mpana zaidi. Na vitu ambavyo alikuwa akinipa zaidi ni vitu ambavyo nilikuwa nikiviona kwa watu wengi wanavi-apply. Kwa hiyo nikagundua kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu. Sishaelewa, huyu jamaa ni mtu sahihi kwangu. Kwa kuamini kuwa ni mtu sahihi kwangu ndo kulifanya mimi na Zaidi bondi yetu ianzie hapo. Kwa sisi wenyewe tulianza kuaminiana. Then baadaye ndo akatuamini watu wengine.
Sawa sawa.
Yes.
Okay, hatumuoni kidogo zaidi. Samahani kwa kuuliza hili swali. Moja kati ya kitu ambacho sikipendi ni kumuuliza mtu mwingine mambo ya mtu mwingine. Lakini wewe zaidi ni mwanao sana. Post yake ya mwisho Instagram nimeiona ilikuwa Novemba mwaka jana. Lakini pia project yake ya mwisho kuitoa Agosti kama sikosei, ambayo ilikuwa ninawaza, aliwachana sana watu mle, alizungumza na Sagodi vibaya mno. Idea ambayo nimeiona kwenye Dini Tumeletewa ya Fande, nimeona kwa Bando MC Tuongee, na nimeona kwa Dax vile vile, watu wengi wamefanya hivyo. Yuko wapi zaidi bro?
Kwanza tukirudi kwenye namna ya kuuliza vitu vya watu wengine kwa watu wengine, kuna watu ambao unaweza usiniulize yani, lakini Zaidi is my family. Kwa hiyo kuna haja inawezekana kwa namna ambavyo yeye haonekani, sasa mimi ndo natakiwa pia nielezee kwa nini haonekani. Wengine wanaweza kawa hawajui, ushaelewa. Okay, Zaidi yupo kwenye projects nyingi sana sasa hivi. Anaandaa album kama tatu tofauti tofauti. Tatu tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Na zote zina impact kubwa sana. Japo sijajua ipi ataanza ku release. Lakini mara nyingi ipo ambayo ananiambiaga bwana natamani hii ndo nianze nayo. Lakini yuko anashughulika na album tatu tofauti. Na akasema kwamba mimi sitaki kuwa mtandaoni kwa sababu nitakuwa sina kitu rasmi cha kuposti. Sitaki kuposti picha, mimi sio mtu wa kuposti yeye nimetulia hapa nimetulia, hapana. Mimi ni mtu wa kuposti mambo yangu, shughuli zangu, yes. Kwa hiyo nilimuelewa kwenye hilo na niko naye kwenye kusaidiana kukamilisha hiyo albamu yake ama hizo albamu zake. Mara nyingi tunashare mawazo, anaweza kuniambia kuna wazo hili kwenye albamu ile ya fulani, ile unalionaje? Yeah, bwana hili zuri. Kwa nini siongezeke? Eh, kweli kweli. Ushaelewa. Na niseme tu mimi na Zaidi pengine mara mwisho kuongea ni jana. Kwa sababu leo haijaisha, unaweza kukutana leo tukaongea. Ushaelewa. Kwa hiyo hata simu yangu nikitoa nikaonyesha watu, unaweza kukuta mtu wa mwisho kunipigia au kumpigia ilikuwa Zaidi. Kwa tunawasiliana sana kwenye kila hatua. Kwa watu niwaambie tu, niwatoe hofu, Zaidi yupo na anawaandalia vitu vikubwa sana. Kwa hiyo anytime soon ataanza ku release na ndo atakuwa active kwenye kila engo mtandaoni na sehemu zingine zote.
Kuna baadhi ya watu walianza kuhisi bwana huenda ile nawaza bwana inaweza ikawa ilimletea matatizo kwa baadhi ya watu, maana kuna watu walichanika sana mle ndani. Chukue fulani, bora ungemchukua fulani.
Zaidi ni very controversial na mimi namuaminiaga sana kwenye engo hiyo, ana mawazo mapana sana. Ila pia aliamini kuwa haiwezi kuleta effects kwa sababu watu wanaamini kwamba sanaa ni ubunifu. Kwa hiyo watajua tu kile kitu ni ubunifu lakini sio reality. Kwa hiyo hawezi kumind ile. Nasema tu jamaa ubunifu wake sema ameweka kwenye engo ambazo kwa namna moja au nyingine labda mimi imenikwaza au imefanya, lakini ni ubunifu tu, hakuna namna nyingine. Marekani watu ubunifu wanau-apply mpaka kwa marais. Ni kwamba tu nchi zetu demokrasia haiko hivyo. Ushaelewa eh, watu ubunifu wanaurifaa mpaka kwa marais, kwa viongozi wa nchi wakubwa, na rais akisikia sasa sema jamaa huyu. Ushaelewa ehe, kulingana na tabia ambayo yuko nayo rais na namna alivyoirifaa kwenye sanaa yake, na rais mwenyewe akacheka. Sema yeye jamaa kweli kaniongelea kwenye engo ambayo ni kweli mimi ndo niko hivyo, ushaelewa bwana. Lakini bongo kufanya hivyo kesho tu wewe hatukuoni. Ushaelewa.
Tena wanaanza kukutafuta ni tofauti na muhusika kabisa.
Yani bado ubunifu haujapewa nafasi ya ubunifu. Ubunifu unaonekanaga wakati mwingine kama uchochezi, ushaelewa, ama shambulizi. Lakini kiukweli tunatakiwa tuielewe sana maana ya sanaa na ubunifu. Yeah.
Nikisalia hapo nikinukuu moja kati ya kauli yako nasema Zaid ni moja kati ya watu ambao unawakubali sana. Lakini Zaidi pia anasema miongoni mwa watu ambao nawaheshimu kwa ideas na kuandika ni P. P unaambiwa we mpe topic tu, ukimpa dakika nyingi ni 30 amesha kucholea verse imekamilika. Na ukimuongezea tu dakika za hapo ni ngoma nzima verse 3 imekamilika. Tutarejea kwenye hilo. Lakini Grayson Gideon, moja kati ya producers wa vipindi wakubwa sana East Africa, nadhani unamfahamu. Naye anakuappreciate kwenye kitu hicho kwamba P Mawenge bwana ni moja kati ya watu ambao kwenye uandishi ni moto wa kuotea mbali. Kwenye peji yako nadhani kuna kitu umekipin kabisa cha mkongwe Prof Jeezy, Professor J anasema ukitaja storytellers ukimwacha P the MC kwa rap bongo yetu saizi wewe unakuwa hujui storytelling. Lakini bado watu wengine kibao wamekuwa wakizungumza uwezo wako, wanamtambua P kama ni game changer. Of course ngoma nyingi ambazo zilikuja kubadilisha upepo wa rap na ikapendwa na watu tofauti tofauti. Hapo sijamzungumzia customer care wa sasa, mengi yalishafanyika nyuma, lakini best storyteller Ever ambaye aliwahi kuwepo. Creative rapper, hiyo zaidi ameizungumza sana, lakini pia mtu mwenye haraka sana kwenye kutengeneza idea kwa kipindi hiki. Kitu gani kinampa nguvu hii? Ni siri ipi ambayo P yuko nayo, anabeba sifa zote hizi? Best rapper, mtu ambaye anatengeneza sana ideas, faster kwenye kuandika, lakini pia narratives yuko vizuri sana. Nini hizi imejengwa na nini hasa kwa P?
Nadhani ukiondoa tu kuwa umepewa hizo skills kwenye maumbile, yani pengine nilivyoumbwa nilipewa hiyo, lakini pia nijifunza kwenye usahihi zaidi. Ma three dimensional. Three dimensional maana yake urefu, upana na tunasema sijui upana, urefu, sijui na unini, sijui, yani hiyo ndo wanaita three dimensional. Kwa hiyo mimi imefikia nipo kwenye engo ya three dimensional kwenye sanaa. Yaani mtu anaweza kusema tukiwaza rapper anaweza kutengeneza content vizuri, tutamwaza P Mawenge. Tukimwaza rapper, yes, tukimwaza rapper mwenye image isiyo na uchafu, isiyo na kashfa, isiyo na ubaya, tutamweka P Mawenge.
Engo yoyote ile.
Tukiwaza rapper mwenye audibility, anasikika vizuri anapo rap, anatamka maneno vizuri kwa usahihi, P Mawenge. Kwa maana yake nipo kwenye hiyo three dimensional angle. Yeah.
Unajisikiaje lakini kubeba sifa kama hizi? Na ukiangalia ukimtaja Professor J sio mtu mdogo, zaidi mwenyewe huwezi kumchukulia poa kwenye rap, na watu wengi ambao wanakuwa wakiappreciate. By the way, Baisa Babylon Bees yeye mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanamuappreciate pia. Unajisikiaje kupokea hizi compliment?
Kwanza zimekuja kwa mtu sahihi. Yaani uwaga zinishtui ila zinazidi kuniimpress.
Na wala hujaziomba.
Iye sijaziomba, zinakuja zenyewe. Mimi nishai kwenda kwenye radio fulani nahojiwa, yule presenter akaniambia Mr Blue, nilimuuliza kwa nini ufikirii kuwa na label yako kwa sababu umekaa muda mrefu kwenye industry. Blue akamwambia mimi hata kama nita establish label yangu ya muziki, msanii pekee nitakayemsaini ni P Mawenge. Ushaelewa?
Kwamba ni kwa namna gani anamuappreciate pia.
Yes, manake ameona vingi ndani ya P Mawenge, pengine ambavyo anaona kama wengine hamjaviona au mnajifanya mvioni, zishaelewa ehe. Kwa hiyo huwa naposikia vitu kama hivyo naona kabisa vinakuja wakati sahihi na kwa mtu sahihi, kwa sababu I deserve them. Sina haja ya kuprove kwa watu sana, ila tu watu wanaona ambacho mimi nakifanya. Yes.
Okay. Safi sana. Turudi sasa kwenye muziki wetu kwa ujumla. Huku tumemzungumzia sana P kama P. Let us touch into music world kwa upande wa Tanzania. Tuzungumzie muziki wetu kwa ujumla, lakini na bongo hip hop vile vile. Tunapiga hatua kiasi gani? Tuko wapi? Ukiangalia moja kati ya kitu ambacho kwa mfano nichukulie upande ambao upo sana kwenye bongo rap by the way na utamaduni wa hip hop. Wanasema kidogo zamani ilikuwa na nguvu kwa sababu ya yale makundi, hapa tuna tamaduni, huku sijui tuna weusi. Kabla hata ya weusi kulikuwepo na kina Nako Tunako ambao wameungana na River Camp, sasa hizi wamekuwa weusi. Sijui kuna kikosi cha Mizinga, BOB, Click kwa kina Naam na watu wengi. Kwamba hii ilikuwa inaipa nguvu sana rap ya bongo. Tofauti na saizi kila mtu kusimama as a solo artist. Maoni yako yapoje? Mziki wetu upoje kwa ujumla?
Mimi nadhani mziki wa makundi bado unahitajika sana sana, kwa sababu unajenga unity, unajenga umoja na ushirikiano. Kwa hiyo hata mimi napoona makundi yanapotea, naanza kuona ubinafsi unaongezeka, kwa sababu unakuta pia ndani ya makundi yenyewe yanapoharibika au yanapoisha, wale waliokuwa kundi wanakuwa wabinafsi to each other. Si ushaelewa? Unakuta fulani sasa hivi anahangaika peke yake, wala hamsaidii fulani aliyekuwa naye kwenye kundi lake, tunamuona anahangaika. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi natamani sana sanaa ya makundi irudi, kwa sababu ilikuwa inaongeza spirit ya ushirikiano na ingekuwa watu wanaongezeka kwenye hayo makundi. Mfano labda BOB ingekuwa pengine inaongeza wasanii wengine, Koskazi ingekuwa inaongeza wasanii wengine, Kikosi cha Mizinga inaongeza members. Maana yake tungekuwa tunaongeza hiyo jumuiya ya ushirikiano. Alafu pia kwenye categories zinazohusiana na makundi bado tungekuwa tuna hiyo nguvu. Ushaelewa kwamba tukiongelea bongo kimakundi ya rap tuna makundi haya na haya na haya. Kisa hivi hamna hiyo. Ushaelewa? Na ndio kitu ambacho mara nyingi mimi nawaambiaga Kikosi Kazi wenzangu. Tumekuwa kimya kwa muda mrefu. Naambia Kikosi Kazi sasa hivi tuna nafasi kubwa.
Kutoka Sala nadhani eh?
Sala ndo ilikuwa no. Amani ndo ilikuwa release ya mwisho. Amani. Ni anaambia Kikosi Kazi sasa hivi ndio time ambayo makundi yanatakiwa sana.
Kwa sisi tukirudi kama kundi, maanake tunaleta ile spirit ya makundi tena upya. Alafu tunakuwa sehemu fulani nzuri kwa sababu tutaonekana sisi ndo tumerudisha hiyo image ya makundi kibongo bongo. Kwa hiyo nawaambiaga sana hilo kwa sababu naiona hiyo nafasi na naona inahitajika kwa kiasi gani. Yes. Yeah.
So we bado ni mtu ambaye unaamini kwenye ushirikiano wa makundi zaidi, unaweza ukatupa nguvu ya kufika mbali.
Kabisa kabisa, muhimu hiyo, inahitajika sana.
Haya yanatija hata kwenye mziki mwingine wa kawaida hapa Bongo au ni kwenye upande wa rap peke yake?
Yanatija kama ambavyo nimesema, ni kwa kuwa makundi sio tu kwenye hip hop. Kuwa makundi manake ni kujenga image ya ushirikiano, ya umoja, ushaelewa bwana, ya mshikamano. Kwa hiyo manake spirit ya mshikamano inahitajika kwenye kila engo, sio tu kwenye rap, kwenye bolingo, kwenye singeli, kwenye taarabu, kwenye nini. Umoja, ushirikiano ni kitu cha msingi sana. Yeah.
Sawa sawa. Leo ni siku ya taarifa na maarifa kibao kutoka kwa P. Moja kati ya swali ambalo najua umetujibu nyuma, siri iliyoko nyuma ya ubunifu wako na mambo kadha kadha. Naomba nisome project baadhi hapa nikutajie ambazo zimeonyesha ubunifu wa kiwango cha juu sana ambao nadhani huenda hatukuwahi kuimagine kabisa. Tuna simu na matukio, project ambayo imekamilika kabisa. Mtu ambaye ameisikiliza hii project anaweza akaelewa, mtu anaweza akachambua mpaka emoji ambazo ulikuwa unaziona fresh tu kwenye simu, mtu akaishi nazo. Tuna customer care, hii ndo siwezi kuizungumzia kabisa, hakuna mtu ambaye haifahamu, labda kama amejifanya kama tunavyosema amejifanya hajaona. Ehe, lakini nataka tubase kidogo hapa kwenye project yako ya kwanza ile, unasema ilikuwa ni Mwingi wa Habari. Kulikuwa na Fadhili featuring Remmy Ongala, Pesa Sabuni ya Roho, ulimshirikisha Bwana Maulo, lakini kuna Wanangu Marijani Rajab. Bonge moja la creativity, kuichukua old school into new school. Ukigusia kidogo hizi za juu ambazo ni za saizi ni muhimu pia, simu na matukio pamoja na customer care, lakini natamani sana tujikite kwenye hizi. Uliweza vipi kuchukua zile ngoma za kitambo afu ukadondosha midundo pale juu alafu na rap moja matata kabisa? Kwa mfano mimi nisikudanganya, hizi tatu ni pendwa sana kwangu. Fadhili, yani nilishangaza namna ulivyo switch alafu ukaja ukadondoka nayo fresh. How was it bro?
Kwanza nilikutana na watu sahihi. Pale pale. Pala ni mtu mbaya sana kwenye sampling. Watu wengi wanafahamu hiyo. Kwa hiyo nilijiona nimedondokea kwa watu sahihi zaidi. Alafu kwa sababu pia aliona image ya sanaa yangu inaelekea kwenye content zinazohusiana sana na ujamii au mafunzo ama knowledge kwa namna kubwa. Pala akaona kuna haja ya kumlinki huyu jamaa na sample zangu za hawa wazee wetu ambao pia walikuwa wanatoa mafunzo kwa namna kubwa. Kwa hiyo ndio maana hata hiyo miziki ukifuatilia ni miziki ambayo ilikuwa ina maana ya kujenga elimu. Ushaona bwana. Kwa hiyo Pala akawa ananikatia ile miziki na kunipa hiyo kama homework. Pia wewe una skills kubwa za uandishi.
Bwana kupa ngoma kasikilize.
Bwana nimekukatia Fadhili ya Remmy Ongala. Kama unavyojua Fadhili, Remi aliongelea wale watu ambao unaweza ukawa unawasaidia lakini baadaye wao, yes, kwa hiyo wao wanakuchukulia wewe kama mtumwa kwamba wewe una wajibu wa kutuhudumia. Ushaelewa? Ambao sasa hivi pia tunaona hata mitaani vijana wengi wamekuwa leo, brother, tunafanyaje sasa? Leo unaweza ukamsaidia, ukikaa kesho akikuona tena brother, tunafanyaje? Kwa hiyo unamuona wewe unahisi mimi ni wajibu wangu kukuhudumia, sababu wewe ulikuwa ni wajibu wa mzee wako. Kama yupo au amekuacha, maana yake umekuwa wajibu wako wewe mwenyewe. Kwa namna tafuta namna nzuri ya kujihudumia kuliko kila mtu umfanye ana wajibu wa kuhudumia. So, kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vina make sense kwenye jamii. So Pala hivyo ni link na vitu kama hivyo. Ilikuwa rahisi sana kuinterfere. Ilikuwa easy sana kuinterfere kwa sababu tayari skills zangu zinaendana na ambacho ananipa. Bwana, hiyo inaitwa Wanangu. Marijani aliongelea kuhusu wanae. Mcheza na hiyo engo kwenye rap. Ni sawa tu na ambavyo ni
Hivi ngoja kwanza, kipindi hicho kabinti tulikuwa tayari tushampata.
No, bado sana. Bado kwa sababu hapo tunaongelea miaka 2011, 12, ushaelewa, mpaka 13 ndo albamu inatoka.
Mbona ilichorwa kama ni mtu mwenye experience na uzazi kabisa mzee?
Ushaelewa. Kwa hiyo can you imagine, nilikuwa ni mtu mpya kwenye industry, nilikuwa ni mdogo wakati huo hata kiumri, lakini nilikuwa na skills kubwa pengine kuliko wasanii waliokuwa wakubwa kwangu. Kwa sababu hata baadhi ya wasanii walikuwa wananiambia hivyo, wananiambia unajua una skills kubwa pengine kuliko wasanii wengi ambao ni wakubwa kiumri kuliko wewe. Sio, ushaelewa. Na hiyo mentality ndio imefanya na keep kwenye game kwa muda mrefu. Mimi toka naanza hii game sijawahi kuwa kwenye management, sijawahi kuwa na backup ya mtu yoyote ananiambia wewe P, fanya game yako, mimi ndo nitakuwa na kupush kwenye mambo yako ya sana. Kila kitu I'm doing for myself.
Bro, na hizi unaweza kuwa unatuvua wengi sana miwani ambao hujawahi kuwa kwenye management.
No way.
Tamaduni was not a management.
No, Tamaduni haikuwa, of course ni record label na ni record label ambayo haikuwa management.
Wasn't a recording label.
Ushaelewa? Sio kuwa ina mtu anayefund, sio kuwa ina mtu anayesimamia kazi za watu. Hapana, kila mtu ni independent, kwa sababu Tamaduni Music tulikuwa tunaita independent label. Ni label inayojitegemea, kwa hiyo wasanii wake wanajitegemea. Ushaelewa? So hiyo ina maana kuwa mimi sijawahi kuwa chini ya mtu yeyote au chini ya kundi lolote ambalo linasimamia kazi zangu ama linaniongoza kwa kuwekeza kwenye kazi zangu. Kila kitu nilikuwa nafanya mwenyewe mpaka hapa nilipofikia sasa hivi. Kitu ambacho kuna watu wangekuwa wanafanya wenyewe sasa hivi msingekuwa mnawasikia wenyewe industry kabisa. Yani huo ni ukweli na uwazi. Ni kwamba tu kuna jamaa pale anasema bwana, mimi nitakupush hivyo hivyo tutajua. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nimesimamia sehemu ambayo ni ngumu lakini nimeiweza.
Hongera sana kwa sababu kama unavyosema umeiweza katika mazingira ambayo ni magumu sana. Tugusie kidogo Simu na Matukio, maana nadhani ni project kubwa ya mwisho kwa upande wako ambao umeifanya as EP, moja kati ya project ambayo binafsi naweza nikakupongeza sana, na tutahitaji miaka mingine kadhaa kupata ubunifu wa namna ile. Watu watawaza, watafanya vyovyote wawezavyo, lakini nadhani tunamhitaji Pite naje aipindue hii Simu na Matukio. Uliwaza nini bro?
Kwanza niwaambie watu kwa Simu na Matukio ina muendelezo. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najua nimeishia pale nilipoishia. Lakini baadaye nikawa napewa mawazo na watu kwamba oya bwana, kwenye simu pia kuna kuwaga na mambo haya, bwana kuna kuwa na matukio ya hivi. Kumbe kuna vingi bado sijavigusa. Na watu wananishauri, wananiambia mwana, naomba na hivyo viongelee. Yani umetuonesha unaweza kutuongelea hivi vitu. Kwa hiyo tunaomba umalizie.
So, tuna project nyingine inakuja.
Yes, nataka nitoe kama volume 2 ya Simu na Matukio. Kwa hiyo watu wajiandae, inaandaliwa na itakapofika wakati nitawaambia sasa imetoka. Sio kwa itafuata baada hiyo, inaweza kafanya project zingine, albums, EPs, mixtapes na vitu kama hivyo. Lakini inakuja version nyingine ya Simu na Matukio. Kwa watu wajiandae kisaikolojia. Yeah.
Anko Harmorapa atapona humo kweli?
Mwanangu tushamalizana kule. By the way, Harmorapa ni mmoja ya watu ambao nimewahi kuwafahamu kwa ukaribu zaidi.
Okay.
Yeah.
Ndio maana ulikuwa huru pia.
Nilikuwa na uhuru wa kumuongelea kwa namna anayotaka kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao nimekuwa nao karibu, tume interact. Yani ilikuwa bado kidogo tu mimi na Harmorapa tuishi kwenye nyumba ya pamoja. Ilikuwa bado kidogo tu, ni vile tu sehemu ambapo mimi nilikuwa nimwambia na hapa unaweza ukaja ukakaa. Alipofika pale akakuta bahati mbaya yule mwenye nyumba alikuwa tayari ameshaongea na mtu mwingine. Kwa sababu alikuwa ananiambia wapi niangalizie sehemu ambayo unaweza. Wakati huo mimi nilikuwa siko Kiwalani, nilienda apart from Kiwalani kwa sababu ndo nilikuwa naanza familia. Huwezi kuwa na familia nyumbani, si unashaelewa? Kwa hiyo nilikuwa nakaa na familia mbali kidogo na nyumbani. Then baada ya majukumu ya kazi kuweka apart, ndio ilinipa nafasi ya mimi tena kuwa Kiwalani. Kwa sababu wife alipata kazi za kiserikali mbali kidogo na Dar es Salaam. Yes, familia yangu pia ilihama kikazi na kimakazi kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Kwa hiyo nyumba ikabaki kama lonely, ushaelewa. Kwa kila mtu was like, oya, nyumba hapo, nyumba hapo. Ikawa ina na wajibu sasa wa ku deal na nyumba. Kama nilivyokuambia mimi nipo Kiwalani kwa sababu kuna nyumba yetu.
Tunaongea na Father House hapa.
Yeah, it's a family house, bahati nzuri sisi hatujakulia.
Sasa si iko chini yako sasa hivi?
Maana yangu ni kwamba hatujakulia maisha ya kupanga. Yeah. Kwa hiyo hata sisi pia hatu entertain kupangisha. Yani hata Maza pia ananiambiaga hutaki kupangisha. Wewe kaa mpaka uichoke mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba haujawahi kuishi na watu tofauti. Kwa hiyo isije ikakuletea shida pia kwenye. So about myself, kwa hiyo inafika time unatakiwa uishi Dar es Salaam na Dodoma. So familia iko nusu Dodoma nusu Dar. Kwa at least after some weeks unasema yeye nakuja Dom, ka spend at least 2 weeks, 3 weeks, then ukarudi zako Dar es Salaam. Kwa hiyo imekuwa sehemu yangu ya maisha ya kawaida hiyo. Yes.
Kuna eneo hilo talizungumzia bro, wala usiwaze hapo, muhimu sana. Project iliyotoka miezi mitatu nadhani umeipandisha kwako, inahusu tamaduni hivi. Kuna moja ya mstari ambao ni controversial kidogo umeweka mingi sana, lakini mi kuna huu kwamba waasisi wa mziki wetu mimi hawajani inspire. Malizia.
Complex anipa ubaya, RIP.
Kwa nini hawaja kuinspire mzee?
Maana yangu na
Ilikuwa ni world play au you mean it?
no, ni word play. Maana yangu ni kwamba wakati najifunza ama nasikiliza, nilikuwa sisikilizi kwa kuwa inspired. Nilikuwa nasikiliza kama mpenzi.
Napenda, namsikiliza huyu napenda, namsikiliza huyu napenda, shaelewa. Ilikuwa ni hivyo tu. Lakini when I listened to Complex, wakati namsikiliza Complex kwa mara ya kwanza tu, akanishawishi na mimi kupenda kuwa mchanaji. Kwa hiyo naweza kusema huyu sasa ndo ameni-inspire. Hao wengine nilikuwa nawapenda, nawasikiliza. I was learning from them, nilikuwa najifunza. Lakini huyu amenishawishi kabisa kuwa rapper. Sio, kwa hiyo nilimpa tu nafasi yake kwa heshima, lakini ni the same kwa wote ambao nilikuwa nawasikiza kwa namna hiyo hiyo. Hata yeye nilikuwa namsikiza kwa namna kama za wengine, ila ilitokea tu akanifanya nishawishike na mimi kuwa rapper of course. Kwa hiyo ile ilikuwa ni line fun ya maana hiyo, lakini wanajua namna gani ambavyo naheshimu every brother in a game, every sister in a game.
Nadhani hiyo tunaweza tukawa tunaendana kitu kimoja. Mimi wanangu wengi wananishangaa kwa nini sielewi rappers wengi wa kitambo wa mbele, kwa sababu mimi nimeanza kusikiliza hip hop ya Bongo bwana, tusidanganyane. Paki anakufa 94, mimi nazaliwa. Sasa utaniambiaje huyo mtu nipo naye karibu sana. Anyway, tumzungumzie brother yako ambaye juzi tu hapo umeposti kwamba alikutembelea mpaka Kiwalani, Dully Sykes. Moja kati ya brothers ambao heshima wanastahili hata kama watu hatutoizungumza, lakini naamini wapo wanaojitambua wanampa. Chemistry yako na Dully ipoje bro? Kwa sababu kuna midundo fulani hivi ambayo tulizalisha, kuna Run DSM, one among my fav katika maeneo ambayo mpaka saa hizi sijuagi nani alimuua mwenzie, kila mtu atamchagua. Lakini nadhani ujasiri na nguvu yote ya kila alipata shughuli yake kwenye Run DSM. Chorus Dingi alisimama mwenyewe vibaya mno. Lakini kuna na mimi na Jux pia mdundo fulani nisikufiche, ngoma kali, ila mimi kuna lile kengele ameligonga Dully pale anaenda church na mimi linaniuaga vibaya mno. Chemistry yako na Dully ipoje bro?
Kwanza niseme tu Dully amenikutanisha na watu, ameniongezea watu kwenye cycle. Shaelewa. Wakati nafanya wimbo wa Run DSM, of course niseme tu Young Killer aliupenda ule wimbo zaidi.
Kwa mtu yoyote ile ngoma lazima uielewe kama unapenda.
Killer aliupenda sana ule wimbo kiasi kwamba mara kadhaa alikuwa kila muda ananiuliza, kwa sababu Young Killer alikuwa anapita kwa Dully pale studio, anasikiza kazi, anatembea. Toka isikize Run DSM akawa kila tukikutana aniita pembeni, ananiambia oya, ile ngoma yako ulifanya kwa Dully Run DSM noma ile brother, ukiachia ile mkwaju utasumbua. Naambia tu salute salute salute. Sikujua mara kwanza kama anahitaji. Lakini kila muda alikuwa ananiuliza, kila muda ananiuliza, ilifika time director alitakiwa kuwa na kunishoot ile video sababu nilishampa wimbo awe nausikiliza ili anishoot. Alikuwa anashoot ngoma ambayo kina Young Killer pia walikuwa wanahusika nadhani. Sijajua yake Young Killer walishirikishwa. Kwa hiyo wakati wanarudi kutoka kushoot walikuwa kwenye gari pamoja. Kwa hiyo Young Killer akaposti wakiwa wanasikiliza Run DSM, director Young Killer na hao wengine walikuwa wanashoot pamoja. Young Killer akaposti clip wakiwa wanasikiliza Run DSM kwenye ile gari wakiwa na director. Yani da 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 oya what's up? Da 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 oya Mawenge. Unajua zile, afu akanitumia hiyo clip. Nikamwambia oya wapi? Akaniambia tumetoka sehemu kushoot na Minzi ambaye ndo director. Kwa hiyo tukawa tunaisikiliza ngoma kwa sababu anasema anaisikiliza ili aje kushoot. Nikamwambia haina noma, poa poa. Sawa oya wana wameivibe, ni bonge la goma mwanangu. Yaani alijatoka tu hivi.
Hapo tayari ushakamilisha verse zote.
Zote mbili na chorus tayari ya Dully. Yaani ngoma imeisha kwa kifupi. Kwa wakati sasa ndo naambia bwana Minzi, bwana siku mbili tatu hizi tunaenda kuishoot. Young Killer akaona hapa acha mimi nimfungukie. Nikamwambia bwana naomba nitie verse huyu bwana. Hii ngoma haitaki kunipita hii. Ushaelewa? Kwa mimi I was honored kwa sababu wakati huo Young Killer ndo ilikuwa prime time. Prime time. Na niseme tu ukweli, tuna mayang yang kibao sasa hivi, lakini Young Killer prime yake ilikuwa very talented. Tuseme tu ukweli. Ilikuwa very talented. Yani alikuwa ni rapper mwenye skills kubwa kwenye wakati wa umri mdogo. Ushaelewa? Unajua Dia Gambe mpaka leo ni one of the most created song, wimbo ulioumbwa. Ushaelewa? Kwa hiyo tumweke huyo jamaa kwenye heshima kidogo. Na wakati ule Young Killer ndo alikuwa anasumbua na Dia Gambe na mamiziki mengine watu tunayoyajua. Kwa hiyo alikuwa on top of the game kwa namna moja au nyingine, tuseme hivyo. Lakini alikuwa anataka yeye kuwa kwenye wimbo wangu. Can you imagine? Kwa mimi
Maana ulitengeneza kitu ambacho pia wewe mwenyewe hakikuwa.
niliweza kuinfluence mpaka watu ambao mimi nilikuwa na wa envy, yani natamani kuwa walipo. Ushaelewa? Kwa hiyo Young Killer akasema wapi, naomba niweke verse, nikamwambia mwa milango iko wazi. Let's do it. Kwa sababu Young Killer ni one of the Tamaduni members wa kwanza kabisa. Kwa watu ambao wafahamu, Young Killer ni Tamaduni Music member wa kwanza. Ukisikiza wimbo unaitwa Kilinge, ndio wimbo wa Tamaduni nzima, the first team ya Tamaduni Music kabla hawajaongezeka watu.
Hizo kila anaimbia juu hivi ka sauti ka juu.
Yeah. Kwa hiyo mule pia Msodoki yupo. Tupo watu kama 11 nadhani ambao wale ndio founders sasa wa Tamaduni Music, akiwemo Young Killer. Kwa hiyo watu wajue kwa Young Killer alikuwa ni sehemu ya familia yetu miaka yote hiyo. Ndio maana ilikuwa rahisi mimi kuwa nakutana naye mara kwa mara na kuiongelea hiyo Run DSM of course, yeah. Ndio maana nikamfungulia milango, tukaenda kwa Dully tukaingiza, na Dully ndio producer wa Run DSM. Yes, kwa hiyo Dully alinifungulia milango kwa watu. Baada ya hapo Dully akanifanyisha ngoma inaitwa Na Mimi ambayo nilishirikiana na Jux. Mimi ilikuwa mwenyewe kumfuata Jux na kufanya naye ngoma pengine ingechukua muda mrefu, ushaelewa. Lakini kupitia Dully ilikuwa kitu rahisi, ikafanyika. Na after hapo tuliendelea kufanya kazi zingine tofauti tofauti ambazo hazijawa released bado, lakini nitazi release tu wakati utakapofika. Na Dully kwa mara ya kwanza nakutana naye, nikutana naye kwenye kazi ya mtu mwingine, wala sio yeye. Niliitwa kwa Dully kurekodi kazi ya msanii anaitwa Tony Cousin. Tony alimwambia Dully nataka nifanye kazi na P, na Dully alikuwa anifahamu mimi. Kwa hiyo kwa sababu Tony alimsisitiza sana Dully, Dully aliniita just kumridhisha Tony kwamba marapa mbona wapo kibao, kwa nini huyu mimi simjui wala nini. Tony akamwambia mpigie huyo, mimi ndo namtaka. Kwa mimi nilienda kwa sababu nilipigiwa na Dully Sykes. Can you imagine? Unapigiwa na Dully Sykes.
Call improve wrong brother Dully.
Nilimprove wrong brother Dully. Yaani mimi nafika pale nafanya ile verse ya Tony hata sijamaliza kuingiza. Yaani mistari minne tu. Dully akastop kwa sababu yeye ndo producer, akastop akaniambia hebu toka toka toka. Nikatoka kule booth akaniambia kwa nini sikujui wewe muda wote huu? Sishaelewa eh. Mimi nawajua marappers kibao, kwa nini wewe sikujui wewe? Alafu una uwezo mkubwa kiasi hichi. Sishaelewa. Kwa from there Dully akasema oya, mimi nimeona kitu kikubwa kwako na nitahakikisha na stick to that mpaka point ambayo naona kabisa nimecheza na viweza. Dully sio tu mwanamuziki, mimi ni mdogo wake, ni familia yake. Ndio maana unaona Dully anatoka huko Bunju anaishi, anaweka mafuta kwenye gari, anasema namfuata P Mawenge Kiwalani. Sishaelewa, it's not a small thing eh. Kitu kikubwa sana. Anakuja home mpaka nyumbani, anajua mpaka nyumbani anaingia. Mimi naoga huko, Dully ameshaingia, namsikia anaongea na wadogo zangu, oya yuko wapi huyu Nasi Escobar huyu? Nasi Escobar Kiwalani yuko wapi huyu? Ushaelewa? Nipo huko naoga, ajua ashafika kaingia.
Kwa nasi ni kweli very knowledge lakini na jamii sana.
Ushaelewa, anapenda sana kuniita hivyo, Nasi Escobar huyu wa Kiwalani. Sasa hiyo imekuwa ni tabia kwa sababu sisi tayari tumeshakuwa familia kama nilivyosema. Na so far sasa hivi tuna project na Dully ambayo itakuwa ni project kubwa, body of work. Tutafanya kama album nzima ambayo tutakuwa na wasanii tofauti tofauti na Dully akiwemo, pengine na wengine tofauti tofauti, lakini Dully anataka kuisimamia yeye kwa namna yake na kuhusisha watu wanaoweza kusimamia projects za namna hiyo. Kwa hiyo mimi na Dully tupo kwenye something big tunaifanyia kazi sasa hivi. Tumeshaanza.
Na kama anakutizama Dully hapa, maneno matatu mawili ya mwisho unamwambia nini? Zungumza na Dully bro.
Kwanza nimwambie kuwa nampenda afu namuheshimu sana sana sana, alafu pia naheshimu sana namna ambavyo amethamini uwezo wangu. Pengine tofauti na wengi ambao wanauona na hawajawahi kuparticipate kwa namna ambayo yeye anaparticipate. Wengi wanauona lakini kwa nafasi zao, ushaelewa, wameshindwa kuwa karibu ama kuniongezea chochote kwa nafasi walizonazo, kwa muda, ushaelewa. Lakini Dully amededicate muda na nafasi yake na pengine na vitu vyake, ushaelewa. Anasema hali na mali, kwa hali na mali, kwa amededicate mpaka mali zake kuhakikisha kuwa anaipush talent yangu kwa sababu ameiona kwenye ukubwa huko. Namheshimu sana Dully Sykes na nampenda sana kwa moyo wote aliowahi kunionyesha tangu tunakutana mpaka leo hii. Yeah.
Shout out to brother Dully Sykes. Wanasema kijana yoyote mstaarabu, mpole, mkimya, mcheshi, ukienda naye ovyo bwana ni simba mmoja hatari sana. Pia kwepeki kwenye hili, ingawa yaliisha, ila mimi natamani tuyazungumzie. Tuna Motra the Future huko ana weupe, aliwanyoosha vibaya sana mle ndani. Sasa wewe ulisema a nyinyi kikosi kazi tulieni, hii kazi naimaliza mwenyewe. Tulizalisha Future Wife if I'm not mistaken, Chuganian Girl. Mtu alichanika sana mle. Tukaja na mmaliza luku, nadhani pia ilikuwa inapita umo umo, lakini mwisho wa siku spendi tuzungumzia beef kwa sababu mambo yalishakuwa fresh. Ikatokea mkawa fresh na mambo yakaisha. Ilikuwaje mkamaliza kabisa tofauti zenu na tukawaona pamoja kwenye project ya Stamina Underrated Remix, na tuna kipi hasa cha kujifunza kupitia hii? Ninyi mlilaluana sana, kumbuka niwape shout out East Africa, mimi nafuatiliaga sana FNL. Moja kati ya interview ambayo uliifanya ukiwa live kwako, Motra yupo studio, mimi nilishuhudia bwana, ilishindikana kuendelea kwa sababu ilifika mbali zaidi. Kagusa mtoto na kitu ambacho huenda hukipenda kabisa, na ulisema ulikuwa nakusubiri sana utaje hicho kitu. At the end of the day mambo yakaisha na you're good by the way. Tunajifunza nini hiki na ilikuwa rahisi kiasi gani ninyi kumaliza hii tofauti?
Sijui wengine, lakini mimi binafsi nikiwa na tofauti na mtu na act tofauti, na huyo mtu akiwa willing tofauti ishe na imaliza. Mimi nikogo hivyo kabisa kwa mtu yeyote. Yaani nikiwa tofauti na mtu na act tofauti kweli. Yaani they are be negative, sio positive tena. Yaani wewe umetaka tuwe negative, mimi nakuwa negative kweli. And when you want to return into positive state, narudi kwenye positive state. Ushaelewa, niko hivyo. Kwa hiyo imetokea kwa wote ambao mimi nimekuwa na feud nao, kama umefuatilia vizuri. Tunaenda ubaya, tunaenda ubaya, ubaya, lakini nikiona hao watu wako willing turudi kwenye wema, basi narudi kwenye wema rapidly, yani boop, kama kijatokea kitu. Si ushaelewa. Kwa hiyo hiki ambacho nataka niwaambie watu ni kwamba mimi nasimamia kwenye nafasi yangu, naitetea nafasi yangu pale napoweza kuitetea na napotakiwa kuitetea, haijalishi kwa means gani, kwa namna ipi. Ushaelewa. Kuna wakati watu wanaweza kaniona jamaa tunamuonaga mpole, lakini kumbe jamaa ni mkali, jamaa kumbe ni crew, yani wanasema ni pia ana ubaya ndani yake. It's like ni mnyama mkali ambaye ameamua kuishi poa kwenye jamii. Ushaelewa. Kwa hiyo nawaonesha watu kwamba nina side ambayo pia ina defend thamani yangu, ina defend utu wangu. Yaani hata kama tutacheka tutafurahi, lakini utu wangu ukitaka kuuharibu nitaudefend inavyotakiwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa maana yake hiyo. Lakini ilipofika time ya kwamba haya mambo yanatakiwa kuisha, niliyamaliza. Tulifanya kazi kwenye wimbo wa Stamina Underrated Remix, ushaelewa. Na wakati tunafanya Underrated Remix, Stamina mimi hakuniambia kama nani na nani watakuwepo. Aliniambia tunahitaji watu tofauti tofauti na wewe ukiwemo. Kwa mimi nilifanya nafasi yangu na wengine wakafanya nafasi zao. Then wimbo ulipoisha, Stamina sasa nawatumia wote ili muusikilize kwa ajili ya kujiandaa na video.
Kila mtu anamkuta
Ushaelewa, nikamsikia mule Motra na wengine. Lakini I just relaxed. Nika relax kwamba kama imefikia hatua mpaka Stamina ameamua kutuweka pamoja kwenye hii ngoma, maana yake ameona kuna haja ya haya mambo kuishia hapa na safari nyingine kuendelea. Kwa hiyo niliipokea. Nikasema labda kama yeye Motra hatoipokea. Kwa baada ya yeye kutumiwa pia aka engage vile ambavyo mimi nimefanya, yani aka participate kwenye kazi ya Stamina kama ambavyo nimefanya mimi, nikagundua kwamba hata yeye pia basi aliipokea kwa namna niliyopokea mimi, kwamba jamaa ameamua kuyamaliza ya mambo Stamina kwa namna hii, ni mwanaume na sisi ni wanaume, yaishe kiume. Kwa tunakutana kwa mara ya kwanza baada ya hayo yote kwenye video ya wimbo Underrated Remix. Ushaelewa? Na mimi ndio wa mwisho kufika. Kwa hiyo was like hata wale waliopo pale walikuwa tuone pia nini kitatokea na nini, ushaelewa.
Motra itakuwaje?
Lakini ilipoingia pale, oya, Maarifa vipi, Bosho vipi, oya Stamina vipi, vipi, Motra itakuwaje? Tukacheka kidogo, vipi hapo, mbona kama fresh. Mambo yanaenda yanaenda, naona tumekutana, haina noma. Ikaisha tu hivyo.
Bifu imeisha bila stories wala nini.
Kila kitu kiliishia hapo. Yani hayo tu ndo yalikuwa maneno ya kumaliza kila kitu. Kwa hata mimi nikasema kwamba he's a true gentleman. Wanaume tunamalizaga vitu hivyo. Angesema zile oya mimi nimekuja kushoot tu hapa, ndio ningeanza kudoubt kwamba basi wewe you are not complete. Lakini alijionyesha yuko complete na mimi pia kwa namna yake aliona nimejionyesha niko complete kwa kuyamaliza yale. So from there watu walimaliza kushoot, waliondoka, wa mwisho kuondoka ilikuwa ni mimi na Motra.
Ajenge
Yes, kwa sababu mimi nilienda na mtu wangu wa usafiri na Motra aliletwa, yule mtu akaenda na mitikasi zingine kwamba nitakupitia baadaye. Kwa hiyo Motra alikuwa kind of like anamsubiri yule kwa sababu kuna mahali wanaenda wote. Kwa hiyo mimi nikamwambia basi mimi siwezi kuacha hapa. Sababu mimi niko na usafiri, kwa maana yake mimi naweza kusubiri wewe mpaka atakapokuja yule mtu unaondoka naye, then na mimi ndio niondoke nikope company. Kwa hiyo tukakaa tukapiga story kwa muda mrefu sana. Tangu hayo mambo yametokea tukaigi kuyaongea. Kwa hiyo tukakaa tukajadili, tulijadili mpaka namna ambavyo hizi feud zetu zilikuwa zinafaidisha watu wengine ambao hawakuonesha hata positivity baada ya haya mambo au before hata haya mambo. Yaani kuna mtu leo mimi natoa ngoma kali, anipigii simu kwenye interview. Lakini akisikia nimegombana na Motra the Future, inaita simu mara 10 eti nakuhitaji kwenye interview. Ushaelewa? Kwa hiyo tulijadili sana mambo hayo na tukagundua kwamba kuna wakati tunatakiwa to act inavyopaswa. To act accordingly. Mtu akupigia simu wakati una tatizo Na mwingine akukupigia wakati una jambo la maana zaidi, hautaki kumuentertain.
Yeah.
Yani tunatakiwa tuishi hivyo, hutaki kumuentertain. Unaambia tu, "Hey bro, unakumbuka mimi nilitoa kitu fulani, ulinipigia simu?" Ah, sikupiga. Unakumbuka nilitoa kitu, ulinipigia simu? Kunipigia. Kwa hiyo unanipigia ili tu mimi niwe na tofauti na watu. F you, afu nakata. Bas.
Na of course ilifikia hatua mpaka moto watu wana value hivyo kwamba yeye ni mzee wa kudandia mabifu.
Ushaelewa, kwa sababu pia anatoa kazi zake, lakini hao watu wanaomvalue kibifu bifu hawazipi nafasi kama ambavyo wanazipa za bifu, ushaelewa. Kwa hiyo na wakati tunatakiwa tucheze fair tu, yani tusiwe tu watu wa kugombanisha wenzetu, tuwe pia watu wa kufaidisha watu. Mimi niliwahi kuwa na feud na Nikki Mbishi, ni feud ambayo ilishtua watu wengi sana. Kwa sababu kwanza ni ndugu yangu wa karibu, lakini kwa nini tuliingia kwenye mahitilafu kama yale? Na pengine mimi ningetamani sana kwa nafasi ile watu wangesema sasa labda hapa tuandae kitu kikubwa ambacho kitawafaidisha P na Nikki kupitia hiki. Hakukuwa na mtu aliyetokea kufanya hivyo. Kwa ni sisi wenyewe tuliamua kuyamaliza kifamilia kama familia. Oh, haya mambo yanatakiwa yaishe, yaishe, yaishe. Tuendelee na maisha yetu. I was like that.
Pana somo kubwa sana. Juzi kati hapa bwana, tuwagusie kidogo na ndugu zetu hawa. Walikutana nao bwana, maana kulikuwa na kimbembe sana ndugu Chibu na ndugu Amonenga. Watu wengi walikuwa na faidi bifu lao. Wamepatana, kuna maneno tena watu hawataki kupatana. Una kipi cha kuambia hawa jamaa, kwa sababu umeshapita kwenye hizi malumbano na nini? By the way, pia kuna mafunzo mengi ambayo wanasema wanaume ikifikia muda wa kuwamaliza mnayamaliza wenyewe. Sasa bahati mbaya hawa wana timu kubwa sana za watu ambao wanawajaza maneno mengi sana. Una kipi cha kuambia, waendelee kuishi kwenye utofauti, wapige hela au wamalize kama wanaume?
Mimi niwaambie kuwa beef haitakiwi, chuki haitakiwi, ila ushindani unatakiwa.
Okay.
Kwa hiyo washindane kimuziki kweli kweli. Yani sisi bado tubaki kwamba Mondi mkali kuliko Harmonize, Harmonize mkali kuliko Mondi. Yani hiyo sisi bado tubaki nayo. Lakini tusifikie hatua ya kusema namchukia Harmonize kwa sababu mimi shabiki wa Mondi, au namchukia Mondi kwa sababu mimi shabiki wa Harmonize. Hiyo tusifikie. Kwa hiyo niwaambie mabro hawa waendelee kuwa na ushindani, lakini wasiwe na chuki, kwa sababu chuki huwa inazalisha ubaya na ubaya unazalisha umauti. Ushaelewa? Tumeishuhudia hiyo kwa Tupac na Biggie. Sawa, tumeishuhudia kwa watu wengi sana. Ubaya unazalisha umauti. Ushaelewa? Kwa hiyo chuki inajenga ubaya, ule ubaya unajenga umauti. Utashangaa watu wanaanza kuviziana, wanatumiana mageng kwamba mkimuona mshambulieni yule, pigeni bunduki, pigeni visu, uweni.
Wengine wanaishi na visilaha sasa hivi.
Umeshanielewa? Kwa hiyo sitaki ifikie huko, ila nataka washindane ili sisi tuendelee kusema huyu ni mkali kuliko huyu, kama ambavyo tunasema Simba mkali kuliko Yanga, Yanga mkali kuliko Simba, ibaki hivyo. Mwakinyo mkali kuliko Twakiduku, Twakiduku mkali kuliko Mwakinyo, ibaki hivyo, si ushaelewa? Kwa hiyo tujifunze kwenye vitu kama hivyo. Messi mkali kuliko Ronaldo, Ronaldo mkali kuliko Messi, bas.
Maisha yanaendelea.
Lakini hawajawahi kushikiana visu wala nikikukamata Ronaldo vichwa. Kwa hiyo isifikie huko ya.
Nadhani alichokizungumza pia hapa inaweza kuwa na maana kubwa sana hata kwa ninyi ambao rap kwenu ni kama pilipili kali ya Kihindi, lakini nadhani madini kama haya mnatakiwa kuyabeba. Msifurahie sana watu wanapokuwa na utofauti. Ushindani na chuki ni vitu viwili tofauti. Nadhani amewaaminisha hapa pia kwamba wao walishakuwa kwenye ushindani na beef nzito kabisa na Motra, kiasi kwamba wangekuwa ni watu wengine wa kuketch, nadhani kusingekuwa na amani tena, lakini wameamaliza kama wanaume na mambo mengine yanaendelea. Sawa, tumejadili mambo mengi sana na tumezungumza mengi kuhusu muziki. Sasa huyu bwana ni mwanaume tena, bwana P bwana ni mwanaume lijali kabisa. Kuna vipimo vingi vya kujua mtu ni lijali, lakini tuna binti mzuri kabisa ambaye ni wa kwetu kabisa, si ndio? Au tuna mwingine mbali na kabinti?
Hapana, yupo kabinti peke yake kwa sasa hivi. Yeah.
Sawa. Nirudi hapo hapo. Kabinti utusamee leo, acha tumzungumzie mshua kidogo na mama. Mapenzi yana nafasi gani bro? Kwanza kabisa katika engo zote. Cha kwanza kwako wewe mwenyewe P Mawenge, you are a family man, umetuambia kwamba wife yupo katika majukumu ya kikazi, ni mtumishi wa serikali nje ya Dar es Salaam. Mapenzi yana nafasi gani kwako?
Niseme tu kuwa yanakufundisha kuhusu dunia nyingine ambayo ni ya muhimu pia. Yanakufundisha kuhusu dunia nyingine ambayo ni ya muhimu pia. Dunia ya kwamba utakuwa karibu na mtu ambaye hujawahi kuzaliwa naye wala kucheza naye. Unatakiwa ujue pia kuishi naye kwa sababu utakuwa naye kwa muda mrefu. Inakufundisha kuwa utakuwa na watu ambao wanakuangalia wewe kama mtegemezi. Yaani wao wanategemea kwako kama mtegemewa. Ushaelewa? Pia inakufundisha kwenye engo hiyo. Lakini pia Inakufundisha kuwa kwenye jamii yako, familia yako na ukoo wako ume-entertain jamii nyingine, familia nyingine na ukoo mwingine.
What a lesson.
Hiyo ndio maana kubwa ya mapenzi au maana kubwa ya mahusiano ya kimapenzi kwa namna nyingine tunaita. So mimi nimejifunza vingi sana kwenye hilo na nimeweza ku keep up the lesson. Somo limekaa vizuri na linaniongoza vizuri kwa sababu mengi nayopitia humo, ups and downs, ndo yale ambayo nilikuwa natakiwa kuyafahamu. Kwa hiyo nimeyafahamu vizuri.
Kwa hujutii wala hujawahi kujutia chochote ulichowahi kukipitia kwenye mahusiano, kwa sababu unaamini ulitakiwa upite huko ili ujifunze.
Sijawahi kujutia. Inafika time unaweza ukakwazika, ukaumizwa, ukafanyaje, lakini majuto sijawahi kuwa nayo kwa sababu bado nilikuwa naamini inani shape kwenye maisha yangu ambayo ni lazima niyapitie au ni lazima niyaishi. Yeah, kwa hiyo hakuna namna ya kujutia hapo.
Yeah. As a community, hapo tumemzungumzia P kama P kwa upande wake na mahusiano. As a community, society, jamii kwa ujumla, unadhani tunayapa nafasi gani ama tunatakiwa kuyapa nafasi gani? Mind you, sijakurupuka kukuuliza hiki. Let us our reference iwe I Miss You. Kama ufahamu bana, hebu tafuta goma moja la P linaitwa I Miss You. Nawaambiaga mara nyingi kwamba kwenye rap hatujaamua tu kuyaimba mapenzi, ila yakiamua kuchapwa ni hatari zaidi. Hebu kamtafuteni One Thing Incredible ana goma lake moja hivi matata linaga chorus. Ni kimbishi mwenyewe na dude lake moja hivi matata kabisa.
Japo maisha watu wanayoishi ni ya kuonekana watu fulani independent wao tu binafsi, lakini hiyo inaonesha kwamba kumbe pia wanahusiana na watu wengine ambao ni walazima kwenye life yao. Sio tu wa muhimu, anaweza kuwa mtu wa muhimu lakini sio wa lazima. Ila hao ni wa muhimu afu ni
Anaweza kawa muhimu.
lakini sio lazima. Si ushaelewa? Mimi weza kaniambia bwana matunda ni muhimu kwa afya, lakini mimi nikamwambia sipendi kula matunda. Ushaelewa eh? Nikala vitu vingine. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa sio vya muhimu tu, ni vya lazima. Yaani kwamba unaambiwa usipotumia hichi madhara yake makubwa. Ndio hicho sasa.
So basing on I Miss You, as jamii, mapenzi tunatakiwa tuyachukulie kwa namna gani ama yana nafasi gani kwenye jamii yetu? Utupe story kidogo ya I Miss You. What happened mpaka ukatuchorea I Miss You? Jamani, P mle ndani kalia vibaya mno. Kabembeleza kwa vina. I said bro, ulinyoshwa.
Ah, noma sana.
How is it?
Ilikuwa painful life lakini ya muda mfupi kidogo. Haikutake muda mrefu sana kwa sababu niliwahi kuizuia hiyo hali ya.
I miss you kusave.
Ilinisave sana. Wakati niko na huyu mama watoto wangu huyu, kabla hatujawa na mtoto, lakini
Kumbe mama binti Kazuri ndo muhusika wa ile ngoma.
yeye muhusika yeye, na hapo ilikuwa before hatuna kabinti bado.
Hongera mzee, umekuwa na consistency.
Nimekuwa na consistency sana. Na ndio maana nawaambia watu sometimes tunaweza tukawa tunaonekana wauni wauni, lakini tuna behave tunapokuwa kwenye watu tunaowaamini ama watu tunaowaheshimu.
Sema dada zetu wenyewe wanawaheshimu. Sema ndo vile tu kule wanafuata fame na makelele, wanasema ukidate msela bwana, msela anapenda kweli.
Ushaona bwana? Wanaelewa. So far mimi na makabinti tumeanza 2012.
Umri wa
Hii 2024, so tuna almost miaka 12.
mbili mingi sana.
Ni mingi mno. Kuna watu kwenye ndoa tu hawafiki hiyo. Japo sisi bado hatujafunga ndoa rasmi. Lakini process zote zinazotakiwa kufanyika nishazifanya. Yeah. Na kabinti ni mtoto wa 2018. Kwa hiyo maana yake for 6 years sisi tumeishi wenyewe na tumejuana vizuri sana. Kwa hiyo kama kuna tabia mbaya tumegunduana hapo, kama kuna tabia za ajabu tumejifunza kuishi pamoja kwa tabia hizo pia. Ushaelewa, yani kwamba sasa hivi huwezi kumwambia yeye chochote kuhusu mimi ambacho yeye akijui, kashapitia hicho. Mimi hamna utaniambia kuhusu yeye ambacho mimi sikijui, nishakipitia hicho. Kwa hiyo bondi yetu imekuwa ni bondi rahisi sana kwa sababu tunafahamiana. Ni kama ambavyo tunaona wazazi wetu wamekuwa na bondi rahisi kwa sababu tunaamini wazazi wetu washatukanana, washapigana, washafanyaje, ushaelewa, lakini wako wote kwa sababu wameshajuana udhaifu. So miaka 2016 kama na 16 hivi, 17, 17 nadhani rasmi 17 hapo. Tulikuwa kwenye mtafaruku kidogo kama navyosema hizo ups and downs zipo. Ehe, mimi niligarambua kidogo pale. Na nilipoligarambua jamaa alishindwa kulihendo yule.
Shindwa kulihandle. Kwa hiyo namna pekee aliyoamua kuifanya ni just kuenda mbali na mimi, alafu pia kuni block popote ili nisiweze kumpata kwa namna yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni a very painful way ambayo mimi nilikuwa naipitia kwa wakati huo ya kuomba radhi, sababu mpati and I was not official mtu kwao, kwa hiyo huwezi kupitia kwao.
Kiasi kwamba kukuwa na means yote ya kuomba radhi.
Ushaelewa, inabidi sasa ujaribu kucheki watu wa pembeni ambao wanamfahamu, yeye bwana mwambie hivi na hivi. Wale watu wakimcheka anambia ah, sitaki kusikia hizo habari, nitakublock. Kwa bwana nimeambiwa nitablokiwa huko. Kwa hiyo anashindwa pia naye kusaidia. Kwa the only way ambayo mimi niliona ni ya kufaa na itamfikia yeye kwa namna yoyote ni kuonesha namna nilivyoguswa na hili publicly, kwa sababu atakutana nalo tu, atake asitake. Kwa hiyo hapo sanaa ili apply kwenye mahusiano yangu ama kwenye maisha yangu ya uhalisia, ndo nitengeneza wimbo I Miss You. Kwa hiyo niliongea vyote ambavyo mimi nilikuwa navifeel kwa wakati huo, maumivu niliyoyapitia na ambayo naendelea kuyapitia, shaelewa, ili yeye aone namna na regret kwa ambacho kimetokea. Na ni kweli ule wimbo niliuandika kwa muda mfupi sana, nadhani siku moja tu. Ni siku Yes, kwa sababu alipoondoka pale nilihangaika kwa namna hizo nazosema, kwanza for the whole day bila mafanikio.
Si una film?
Usiku ndo nikawa nawaza hapa kuna haja ya kufanya hiki kitu. Acha nifanye, acha nifanye, acha nifanye, kasema nafanya. Kwa kesho asubuhi nilipoamka tu nikaanza. Nikaanza mpaka jioni nikawa nimekamilisha verse tatu. Verse tatu na nikampigia simu producer wangu mmoja aitwa Tunchi. Tunchi Master ambaye wakati huo alikuwa Bantu Studio. Kwa hiyo nikamwambia Tunchi, ipo studio Bantu Bwana nakuja hapo, beat tayari ipo sababu nilichukua beat, ile beat ilikuwa ni ya Snoop Dogg.
Nitaka kusema kama imekuwa sampled fulani.
Yeah. Nilichukua kama ilivyo, hata sikusample, kama ilivyo, ni it's like a mixtape, yeah. Chukua beat ya Snoop Dogg kwa sababu niliona pia ameongelea the same stuff kama ambao nilikuwa nafanya kwenye Fadhili huko, kitu ambacho tayari nisha experience na kiweza, ushaelewa. Kwa hiyo nikichukua hii idea ya Snoop ya beat ambayo ameongelea nachotaka kuongea mimi, naamini nita fit perfectly. Nachukua beat nikampigia Tunchi, akaniambia njoo studio. Nilipofika pale tukarekodi. Wakati na rekodi ule wimbo watu walikuwa kibao pale studio, washikaji nini, akina Zaidi au wana kwenye studio wanaelewa situation.
Wanaelewa situation.
Ah, kama usikiza ule wimbo wanasema huyu jamaa huyu da. Ah, kana ameumia sana na hii situation. Kwa hiyo wanajaribu kwa namna moja au nyingine kunirudisha kwenye normality wanavyoweza. Ushaelewa. Kwa baada ya wimbo akaniambia mwanangu unauachia? Nikamwambia nauachia. Unaweka mitandao? Eh, naweka mitandaoni. Da, bwana mimi naona kama achana nao tu. Ah, mimi naweka. Nikauweka. And by the way, mimi na Zaidi tulikuwa tunatakiwa kusafiri kesho yake kwenda Mwanza kama sikosei. Tulikuwa na trip ya show Mwanza. Kwa tupo kwenye gari tunaenda Mwanza 2016, 17, 17, 17. Tupo kwenye gari tunaenda Mwanza, mimi siongei chochote, nimetulia na usikiliza ule wimbo, nimeweka repeat. Nimerekodi jana tu, nje nimemaliza, amenitumia usiku tu. Kwa nipo kwenye gari na usikiza ule wimbo. Yaani unaenda unaanza unaanza unaisha unaanza, ushaelewa. Mimi mwenyewe ulikuwa unani ushaelewa eh? Sasa tukiwa njiani nikaona tititi kwenye WhatsApp message yake. Akaniuliza kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Ukasema naam.
Nikasema sawa, sasa we can talk now. Ushaelewa? Sasa tunaweza kuongea. Kwa kabisa sasa ndo nianze kujielezea yale yote ambayo nikosa nafasi ya kujielezea hapo.
Kwenye gari.
Yes, kwa baada ya kujielezea na ambacho nimekifanya, yeye akaniuliza tu, hauoni kuwa huu wimbo utakuwa unakuumiza kila siku, kwa sababu wimbo upo tu, unaishi tu, watu wanao mitandaoni upo, hauoni kuwa utakuwa unaendelea? Nikamwambia hiyo adhabu ambayo nimeamua kujipa kwa kosa nililolifanya. Kwa hata kama utakuwa unaendelea kuniumiza, kwa sababu ni adhabu yangu. Nikawa gentleman. Hii ni adhabu ambayo nimeamua kujiadhibu mwenyewe, viboko vya maisha yote. Baada ya muda akaniambia uko wapi sasa hivi? Nikamwambia mimi nipo kwenye basi na Zaidi tunaenda Mwanza. Tuna show huko. Akaniambia ukifika Mwanza ni cheki. Kwa hiyo mimi nikafika Mwanza nikamcheck kwa mara ya kwanza tangu litokee tukio. Kama nilivyosema ni muda mfupi tu, lakini nilipitia safari fulani ngumu. Tukaongea mambo mengi sana. Niwaambie watu tu kwamba kwa wakati huo tayari tuna 4 years.
Yeah.
Kutoka 12 kama nilivyosema mpaka hiyo 16 tunaenda 17. Maana tuna 4 years, we are counting to 5. Ndio maana hata mule nilisema nilihitaja 4 years mule. Watu wakasikilize vizuri. Kwa hiyo wajue kwamba sio ubunifu, ni reality. Na tukayaongea tukayamaliza. Yaliishia pale na akani unblock kote. Wakati narudi kutoka Mwanza yeye ndo alinipokea.
Hiyo show ya mwanzo uliinyoosha.
Hatari sana. Ushaona? Kwa wakati narudi kutoka Mwanza ni yeye ndo alikuja kunipokea pale stendi na tukarudi wote home and everything was normal. Yeah.
What's your word to the community? Kwenye hii nini hasa kifanyike kupunguza ama kuepusha ukatili unaotokana na uwivu ama maumivu yanayotokana na mapenzi?
Machaguo yaliyo sahihi. Hilo la kwanza. Chague machaguo yaliyo. Kuepusha haya mambo kutokutana nayo. Ushaelewa. Chague machaguo yaliyo sahihi, watu ambao tunaona wana usahihi kwetu. Na kama tunavyojua nobody is perfect. Kwa hiyo hao watu wanaweza kuja kukengeuka baadaye kwa namna moja au nyingine ya maisha yalivyo. Kwa tujifunze pia kudili na hayo mambo. Tuwe tunatumia muda kutafakari, tuwe tunatumia muda kurefresh, kuhusisha watu wengine wanaoweza kuyaweka sawa na vitu kama hivyo kuliko kujiamulia ghafla alafu binafsi. Ushaelewa. Kwa hiyo tuwe tuna take time, tuwe tunahusisha watu na tuijue thamani ya maisha. Ijue thamani ya maisha kwa sababu mtu mnaweza mkagombana leo, kazinguana to the fullest, lakini mkaja kuwa sawa baada ya miaka 5 mbele. Kwa hiyo endelea kujipa nafasi ya kuishi ukiwa unaendelea kuliweka sawa jambo lako. Yes.
Asante sana kwa muda P, tumalize na mambo machache ya msingi sana. Upo kwenye game muda mrefu, umesema album yako ya kwanza umerekodi zamani kidogo 2012, 13, yes. Okay, ni miaka umri wa mtu kabisa, anaenda shule na anafanya mambo mengine. Ni kipi ambacho tunaweza tukasema yes, music imefanya kwa ajili yangu? Ni faida zipi tumezipata? Katika faida hizo hizo hakuna barabara iliyonyooka bwana. Kuna ups and down as you said, lakini pia kuna changamoto kadhaa. Ni zipi pia na unaziepuka vipi? Tukianza na faida.
Faida niseme kwamba nimekuwa relevant kwenye maisha. Nimefanikiwa kuwa naendesha maisha yangu kupitia muziki. Sijawahi kuwa mwajiriwa, sijawahi kuwa mfanya biashara wa biashara tofauti na inayohusiana na muziki, lakini kwa muda wote huo nimeweza ku maintain life. Kuanzia niko mwenyewe, nimekuwa na mtu, nimekuwa na mtoto, kwa sasa nina familia, lakini inaendeshwa kupitia muziki au sanaa yangu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sanaa imenipa ajira yenyewe. Kwa mimi ukiniuliza umeajiriwa wapi, nitakwambia nimeajiriwa kwenye sanaa ya muziki. Ushaelewa. Nikamatwa na polisi sasa hivi akaniambia shughuli yako nini, nitamtolea cheti changu cha BASATA.
Okay, unatambulika vyema kabisa.
Nitamwonyesha kitambulisho cha BASATA kwamba mimi ni msanii nayetambulika na Baraza la Sanaa la Taifa lako ambalo limekuajiri wewe kama mtu wa usalama. Mimi nimeajiriwa kama msanii. Ushaelewa. Ushaelewa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sanaa inaniendeshea maisha yangu. Imenipa maisha. Na bahati nzuri siifanyi kwa namna yoyote illegal, siifanyi kwa namna yoyote ya kujifedhehesha. Kuna watu wanafanya sanaa kwa kufedheheka, watu wanadhalilika, ushaelewa, Trendi, maisha ya sanaa ndio yawe rahisi. Sisi yetu hayapitii huko, lakini yamekuwa rahisi. Umeshaelewa. We pay bills, watoto wanaenda shule, chakula nyumbani kinapatikana kwa sababu ya hii sanaa. Kwa hiyo kuna haja ya kuishukuru na kusema hiyo ndio faida zaidi ya sanaa.
Changamoto na tunazivuka vipi?
Okay, changamoto tunakutana nazo. Ili ufanye sanaa unatakiwa upitie kwenye jamii zinazohusiana na sanaa. Sio jamii zote zinatuonesha moyo mkunjufu. Zingine hazitupendi, zingine zina chuki na wivu. Sio tu kelele, mwingine ana watu ambao yeye anawaamini kuliko anavyokuamini wewe, au anawakubali kuliko anawakubali wewe. Kwa namna moja au nyingine atakuwekea wewe kipaja. Usipite hii njia kwa sababu mimi nataka apite huyu. Nilisikiza siku moja interview ya Dully Sykes, alikuwa anaulizwa kwamba ushawahi kupewa tuzo yoyote tangu uanze muziki? Akasema sijawahi. Na yeye ndo aliyetengeneza huo muziki. Wao wanapata tuzo.
Hata ya heshima, aibu hii.
Hamna. Kwa hiyo Dully alichojibu alisema hivi, sijapewa tuzo tangu nianze kufanya muziki wangu. Na wasanii Walioajiriwa kupitia sanaa niliyoitengeneza mimi wamepata hizo tuzo. Lakini leo hii Dully Sykes niko hapa, wasanii waliopewa zile tuzo hawapo na hizo tuzo zenyewe hazipo. Ila mimi nipo. Kwa hiyo tunarudi pale pale.
Ya Uncle Snoop ya.
Yanko Snoop ya, tunarudi pale pale. Wanaweka upaja. Utafika time watakuwa hawapo, wanaowawekea hiyo nafasi itafika time hawatakuwepo, lakini P Mawenge nitaendelea kuwepo. Kesho atakuwa na customer care, kesho kutwa atakuwa na noma mwanangu. Yani still na exist na nachokifanya kinakuwa very accepted.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tumalize na hili. Nash MC kwenye maandiko yake ananambia so kila rapper bwana ni muumini wa utamaduni wa hip hop, kwa sababu hip hop ni utamaduni kama tamaduni zingine na rap ni moja kati ya nguzo za eneo hilo. Rapper na MC utofauti wao uko wapi?
Utofauti ni kuwa rapper ana mipaka, MC hana. Na hiyo mipaka inakuwa ni ya kifalsafa, ya kifikra, ya kiufahamu, sio mipaka ya vitu ambavyo vipo tu vinaonekana kwa macho. Maana yake ni kwamba mimi najua jamii yangu haitaki kusikia mimi naimba matusi. Ushaelewa? Kwa hiyo natakiwa nijiwekee mipaka kwamba mziki wangu unatakiwa unahusisha matusi. Lakini kuna rapper huko anaweza kawa anatukana. Ushaelewa? Anaongea maumbile, anawaongelea wanawake vibaya, anaongea mambo anayowafanyia wanawake publicly. Ushaelewa? Wanawake anawafanyiaga hivi na hivi na hivi. He is free to do that. He is a rapper. Lakini MC ana mipaka, anasema siwezi kufanya hivyo kwa sababu huyu hatakiwi kusikia mimi nimefanya hivyo, huyu mtoto. Ushaelewa? Yule pale mzazi, huyu mzazi wangu hatakiwi kusikia mimi nimeongea kitu cha namna hiyo. Kwa mimi nina mipaka kwenye kitu ninachokifanya. Sasa na MC.
So naweza nikawa na uhuru wa kusema kwamba nowadays recently tumekuwa na rappers wengi kuliko MCs.
Rappers wamekuwa wengi kuliko MCs kwa sababu wanaenda na influence zilizopo. Mikumbo. Wanasema ukiongelea maungo, ukiongelea mapenzi, ukiongelea ngono, sio mapenzi, ukiongelea ngono kwenye muziki ndio watu unawa entertain zaidi. Wao wanaamini hivyo. Ndio maana lazima wawe wengi. Ila sisi tunawaamini kwamba ukiongelea ngono unawaharibu wao wasiotakiwa kusikia na kuelewa kuhusu ngono kwa wakati huo, hatu entertain hiyo. Kwa hiyo acha wawe wengi, lakini tusiwe wengi kwenye uovu. Ushaelewa? Yes.
Okay. Rap sio hip hop, si ndio? Kwa maana hiyo naweza nikawa mwana hip hop hata kama sifanyi rap.
Yeah, for real. Ndio maana hip hop haina tu kipengele cha rap peke yake. Ina kipengele cha elimu. Ukiwa unafundisha tu watu vizuri kwenye jamii yako, that's hip hop. Ina DJing, ina graffiti ambao watu wanachora michoro ambayo inakuelimisha kwa picha. Unaona hii picha pengine imeonyesha kichwa ambacho ndani yake hichi kichwa labda kina taa inawaka, ushaelewa, kuna kitabu pembeni, huku labda kuna sindano imechoma mkono ambayo pengine imeonyeshewa negativity. Kwa hiyo unaona hii picha kumbe inakataza mtu asivute madawa, ila anashawishi mtu aende shule, ila si ushaelewa? That's education, that's hip hop. Kwa hiyo hip hop ni mfumo mzima wa maisha. Rap ni kasehemu tu kakufanya ili kuifikisha ile hip hop kwa namna ya muziki. Yes.
Kughani mnasema. Namaliza na hili. Ukinitajia best R&B singers wangu ambao wana mentality ama wana ideas kidogo za hip hop ndani yake, mimi nitasema Rama D ni best wa muda wote, Steve R&B best wa muda wote, kuna Ben Pol, lakini pia Belle Tisa mpaka wa sasa, yes, lakini asante. Ndo nitaka nije hapo. Moja kati ya R&B singers ambao naamini wanaishi kwenye ulimwengu wa hip hop lakini watu hawampi sikio na nafasi ni Ibra Nation. Wewe umefanya naye project nyingi za kijamii, nimemwona naye kwenye project za Sijamoka, mpo naye mwamba ule. Watu wanasema uwepo wake karibu nanyi ndo kinachomfanya asifike anapotakiwa kuwa. Unaamini kwenye hili? Kwamba kuwa karibu na rappers, sio just rappers, MCs alafu wanaoamini katika ulimwengu wa hip hop ni kitu ambacho kinamfanya Ibra Nation asifike anapotakiwa kufika R&B singers wengine.
Mimi niseme tu kuwa Ibra Nation amefika anapotakiwa kufika. Ushaelewa, amefika anapotakiwa kufika, ila hataki kufika kule wanapofikia wengine. Sawa. Yani
Oya pi, ngoja basi. Kwa anapotakiwa kufika kafika, ila sio tunapotaka sisi.
yes, watu ambao wanataka afike kule wanapotaka, Ibra hapataki kwa sababu hataki kufit vile viatu vya wengine wanaovivaa huko. Kama nilivyoongea mwanzo, kila mtu ana namna yake na falsafa yake na Na heshima yake aliyojijengea kwenye sanaa yake. Kwa Ibra Nation anafanya muziki mzuri, wanaoheshimu maana ya muziki wake wanasikiliza. Wanaohusudu namna zingine za muziki hawezi kuelewa anachokifanya Ibra Nation.
Ibra wapi? Uumizwe ana goma lako. Unafurahia yumo. Una imani ya Mungu kuna amen kule.
Kwa hiyo anacheza kwenye sai kwamba anaamini yeye ni positive.
Okay.
Na mimi always I trust in positive people. Watu negative huwa siwaamini. Ndio maana wewe uone mimi najichanganya changanya na watu negative. Kwa sababu wakati mwingine naona wasije wakaharibu jamii yangu. Sio mimi hawezi kuniharibu of course, sababu siharibikagi. Mimi nimekuwa hapa for a long time bro, sijawahi kuharibika. Kwa mimi siharibiki, ila sitaki waiharibu jamii yangu. Na isecure, yeah, na protect jamii yangu. Ndio maana sitaki kuwa sana, siwezi kuleta watu ambao ni negative kwenye jamii yangu kwa sababu wataiharibu jamii yangu. Yes.
Kuna mwanao wa Morapa lakini anyway, P tumezungumza mengi sana. Mimi naweza kusema tusiyamalize leo wala kesho. Yawezekana kuna mengi ambayo yataulizwa kwenye ulimwengu wa comment, nitakutafuta tena na tutazungumza, lakini kuna kile ambacho mimi sijakuuliza unatamani kushare na fans wako, karibu.
Niwaambie tu kuwa miziki ya P Mawenge inapatikana kwenye digital platform zote ambazo zinafahamika kwa jina la P Mawenge. Shaelewa. Kama unatumia Spotify, Tidal, Amazon, Boomplay, wapi unaandika tu P Mawenge pale unakutana na kazi zangu. Na album inaitwa Mwingi wa Habari, itoka 2013. Na mixtape nimefanya na Zaid inaitwa Mwenge Kiwalani, imetoka 2015, ambao very soon inaenda kutupa utajiri mkubwa sana, tutaongea itakapokuwa. Nina album nimetoa 2019 inaitwa Cleo. Mimi naitwa Cleophas, mtoto wangu anaitwa Cleopatra, yule kabinti. Kwa hiyo it's all about Cleos. Na kwenye cover nimekaa nimembeba mtoto wangu. Na Cleo nilimaanisha champion leading everyone.
Wow.
Yes.
Champion leading everyone.
Everyone. Kwa hiyo ukiwa Cleo wewe ni champion una lead everyone.
Rapa wa taifa.
Yeah, ndio maana nimejiita rap. Kwa hiyo mimi nafita title zote kwa sababu jina langu tulikuwa na deserve kuwa hivyo. Na ukienda kwenye kamusi Cleo wanakuambia ni pride, ni glory, ni victory, ni ina maana fulani kubwa sana. Kwa hiyo wazee hawakukosea wakati wananipa hiyo title. Na baada ya 2019 nikaja kutoa Simu na Matukio 2022 mwezi wa 9. Nikatoa Simu na Matukio ambao mpaka sasa ndio ya mwisho kuwa released, sijatoa nyingine. Na hizo zote zinapatikana kwenye digital platform nilizozitaja. Ingia Boomplay, Audiomack, Tidal, Amazon, Spotify, P Mawenge, unashusha hizo zote. And cha mwisho kabisa niwaambie watu kuwa napenda watu wanaoshabikia muziki wangu na nawashukuru wanaosupport muziki wangu na waendelee kusikiliza muziki wangu kwa sababu sitawa disappoint.
Okay. Napenda watu wanaofuatilia muziki wangu, napenda watu wanaofuatilia na washukuru na waendelee kwa sababu sito disappoint. One among the promises ambayo tumeitoa kwa MC, rapper na mtu anayeamini utamaduni wa hip hop of all time. Nadhani tuna mengi tumezungumza, binafsi nimejifunza mengi sana. Yawezekana yale niliyotamani kuyajua kutoka kwa P nimeyajua. Karibu sana Kiwalani bana, ni sehemu ambayo amani ipo na maarifa pia yapo. Kipi sijamuuliza? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo, nikikutana naye tena naamini haitokuwa safari ya mwisho, tutazungumza zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.